Fatma Hamadi Hassan kutoka Shamiani.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwaozesha watoto wao mapema wakiwa bado hawajamaliza masomo yao. Amesema hayo kisiwani Pemba katika ugawaji wa zawadi mbalimbali kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao ya kidato cha sita, zawadi zilizotolewa na mfanyabiashara Saidi Bopar.
Kwa hivyo mimi nikupongezeni vijana kwa kazi nzuri mnaifanya, mnasoma kwa bidii, kwa juhudi, na tuna serikali na kuahidini kwamba itaendelea kukusaidieni, itaendelea kukuwekeeni mazingira mazuri ili muweze kusoma vizuri zaidi. Wazee wetu hasa kina baba, naona hapa kuna wanafunzi wetu wanawake. Naomba sana kina baba kama wapo hapa, wawaache hawa vijana wetu waendelee na masomo yao. Usimkatishe masomo yake kwa sababu ya kumpa mume. Utakuwa hujamtendea haki mtoto wako huyu. Kesho na kesho kutwa atakuja kukulaumu. Mwachie mwenyewe asome ukomo pale atapofika. Mume atakuja kumtafuta mwenyewe.
Aidha, makamu ametoa shukrani zake kwa mfanyabiashara Saidi Bopar kwa kuendelea kutoa misaada mbalimbali pamoja na kuwataka wanafunzi kusoma masomo ya science ili waweze kupata kazi kwa urahisi.
Kwa hivyo na nyinyi tafuteni somo miongoni mwa masomo ya science ambayo muweze kuajiriwa haraka haraka. Lakini mshukuru sana ndugu yangu ndugu Bopar kwa kutuleta hapa pamoja na zawadi hizi kwa ajili ya wanafunzi waliofanya vizuri katika skuli za hapa Pemba. Ndugu Bopar sio mara yake ya kwanza kufanya kazi hii. Amefanya kazi hii mara nyingi. Amefanya kazi hii kutoa vifaa mbalimbali kwenye Wizara ya Afya. Leo amekuja kutoa zawadi hii kwa Wizara ya Elimu kwa wanafunzi wetu waliomaliza form 6 na waliofanya vizuri. Nikupongeze sana ndugu Bopar.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Riziki Pembe Juma ametoa nasaha kwa wanafunzi hao.
Wanafunzi tutapewa zawadi, tuzitumieni vizuri. Mheshimiwa Makamu mzee wetu yupo, atatuambia mengi, yeye ndo ambayo anayo. Lakini tunachokiomba kwamba kwa walimu wetu tuendelezeni juhudi, tuendelezeni kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu wanafunzi wote kidato cha 4 nao ndo wapo kwenye pipeline. Ili tupate wazuri, matunda mazuri kuja kutoa zawadi mwakani, basi na hawa tulionao tuwaandae vizuri sana. Tukikiandaa chakula vizuri, tutakuja kwa hatuna wasiwasi wakati wa kula, tunakula kwa raha, tumeburudika kabisa, vinapenya tu ndani ya roho. Lakini tukishindwa kuandaa vizuri, tutashindwa kupata tija nzuri. Na kuombeni sana walimu wenzangu, hili tulizingatieni, tufanyeni kazi zetu kwa bidii, kwa moyo na kwa kujitolea. Tuweni wazalendo kama ambavyo wenzetu tunamuona ndugu Bopar kawa mzalendo kutuletea alichotuletea. Insha Allah Mwenyezi Mungu ambariki kwa kila mambo anatoa.
Mfanyabiashara Saidi Nasir Bopar amewataka wanafunzi hao kuzingatia masomo kwani ndio ufunguo wa maisha yao.
Na mwaka jana nilikuja hapa hapa na mzee wangu Mheshimiwa Balozi, na nafikiri waziri alikuwepo, nikaahidi kwamba wanafunzi wa mwaka huu inshallah wote nitawapa laptop moja moja, watakao kuwa kama ni 50 ni 100 ni wangapi, na wametokezea 34. Basi mwakani Mungu ajalie wawe walau watoto 100 kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo na walimu waliotoa wanafunzi hawa, naomba niambie siku ngapi kabla sijaondoka, na nitamwomba mzee wangu Mheshimiwa Balozi atanambia lini tuje tuwakabidhi. Kila skuli tutawapa desktop mbili za skuli. Na tuna wanafunzi wetu miwani nafikiri 112 au 119. Ndugu yangu pale Dr. Fatma alinipigia simu akanitumia listi, Bahati nimekwenda India, nimefanyisha, nimekuja nayo. Labda na waomba mjitahidi. Elimu kama alivyosema shekhe wetu, kitu muhimu. Bila elimu huwezi kuwa rais, huwezi kuwa makamu, huwezi kuwa dokta, huwezi kuwa captain. Mimi nasafiri na makapteni wa ndege, nakaa nao mbele kwa ndege, sio ndege ndogo, ndege kubwa Airbus 330, nakaa naye mbele captain. Kama hana elimu hawezi kurusha ndege, lakini elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hivyo tujitahidini, asitudanganye mtu, asije leo mtu akatudanganya. Kuna udhalilishaji umezidi, umekithiri, na naomba serikali jitahidi kwa swala hili. Mheshimiwa Balozi, nakuomba, kila siku tunapata kesi za vyuoni, za skuli, tujitahidi watoto wetu hawa wasidanganyike na kitu chochote. Nyinyi mdanganyike na elimu ya dini na dunia. Na watoto wa kike 10, zawadi yenu nimeongezea, nimefanya upendeleo kwa sababu watoto wa kike ni wazee wetu. Kwa hivyo laptop zenu zipo na mifuko yenu 33, siwezi kusema mna nini, mtaona wenyewe, na mikoba yenu ya shule 33.
Wanafunzi nao hawakuwa mbali kuelezea furaha zao juu ya zawadi hizo.
Nimefurahi sana kwa zawadi ambayo nimeipokea leo kutoka kwa Mheshimiwa Bopar, lakini vile vile namfurahi na nampongeza Mheshimiwa Bopar pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Bopar kuja kutoa zawadi hizo.
Sikia faraja kupata zawadi hii kutoka kwa Mheshimiwa Bopar akishikamana makamu wa pili wa Rais Balozi Seif, kwani zawadi hii itaniwezesha kufanya assignment tofauti tofauti ambazo nitapewa nikiwa chuoni.